Tulia mwanangu wewe naye bwana.
Babu spidi babu.
Yes.
Jamani Konde.
Bless me, my brother.
A little bit.
You have to bless me.
Kidogo.
Tulia mwanangu wewe naye bwana.
Babu spidi babu.
Yes.
Jamani Konde.
Bless me, my brother.
A little bit.
You have to bless me.
Kidogo.
Tulia mwanangu wewe naye bwana.
Babu spidi babu.
Yes.
Kwa niaba ya wasanii ipo jirani. Kwa niaba ya wasanii wa muziki.
Kabisa hapo. Konde. Zungumza kabisa kama
We have
Sogea, sogea.
Tunaomba kidogo jamani, usikivu. Tusikilize kidogo ujumbe.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sijajiandaa kuzungumza. Dada yangu na familia ni familia yetu sisi sote.
Hii ni safari yetu sote, mzee wetu ametangulia leo, sisi wengine wote tunafuata. Lakini utanguliaji wetu mwenzetu kwenye vitabu vya dini anasemaga kwamba kifo ni mawaidha tujifunze. Tunaamini kabisa kama leo tuko wote hapa kwa sababu dada yetu alikuwa anaishi na watu wengine. Sisi tunaobaki tunajiandaaje ili kesho na kesho kutwa tunaondoka tuwe watu wa kujifunza. Lakini haikuishia hapo tu, kifo chake kimekuwa ni mawaidha zaidi kwa sababu siku tatu nne tu nyuma naye pia alitoka kumsindikiza mwenzie pia. Kwa hiyo unajaribu kuconnect matukio na kuona kabisa kwamba kifo kinakukumbuka na wewe muda wote, na ni wakati wa kujiandaa. Unajua tunaishi katika dunia ambayo ina vitu vingi, vishawishi vingi, ukizingatia sisi wengi hapa ni vijana, lakini tunapopata muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mungu, lakini pia tuishi na watu vizuri. Kwa sababu gani? Hauwezi jua kesho na atakuja kukuta lini. Singependa kuzungumza sana, nitoe pole kwa familia, lakini pia kaka zangu, wasanii wenzangu wote na kila mtu ambaye msiba huu umemgusa. Ni jukumu letu sisi kuwa strong ili tuweze kuwatunza watoto ambao wamebaki, tuweze kutunza familia ya mzee Zorro, na huo ndio ushirikiano wa kweli. Lakini la mwisho kabisa, tunajua kwa kiasi gani serikali yetu inafanya kazi kwa sekta ya muziki. Lakini kutoa ombi kama nilivyoitwa kutoa kuweka dua kwa ajili ya wasanii, ningependa kutoa ombi kuitazama familia ya Mzee Zorro. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa sisi tunaoimba sasa hivi tunaweza tu kuimba kwa kuwaiga kazi zetu akina Banana na dada zetu marehemu, lakini unaweza kukuta Mzee Zorro muda ambao yeye ame stand up na akahit ni muda ambao hakuwa na sehemu ya kujifunzia, labda kama alikuwa anajifunza basi alikuwa anajifunza nyimbo. Unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine familia ya Mzee Zorro imekuwa na mchango mkubwa sana katika huu muziki. Kwa sisi ambao leo tunapata nafasi na wengine ambao tunapata nafasi, familia ya Mzee Zorro imekuwa inspiration ya kutufanya sisi leo tupende muziki, na kwa jinsi walivyojitunza na kuheshimu watu imetufanya leo hii hapa kuja kumsindikiza dada yetu katika siku ya mwisho. Kwa mimi naamini serikali yetu kupitia waziri mwenye dhamana ya sanaa, michezo na burudani na viongozi wote, makatibu mkuu, ikimpendeza hata mama yetu kipenzi pia, waangalie jinsi ya kufanya katika familia ya Mzee Zorro. Nisiongee sana, naomba niishie hapo nisichoshe. Salamu alaykum.
Watulia mwanangu naye bwana.
Babu spidi babu.
Yes.
Jamani Konde.